Wachungaji na viongozi, mkutano kesho hapa. Usipofundishwa huwezi kufundisha, huwezi kuwa mwalimu kabla kufundishwa kuwa mwalimu. Na wengine wanataka kufundishwa na wao wenyewe hawajafundishwa bado. Yesu mfano wetu alifundishwa na anauliza maswali na wanampa jibu, wengine wanashindwa kusoma mpaka ufe wakati unasoma. Kwaya hizi nimewambia kwa Mwanza pale, Bwana kama angalituwezesha, na najua anaweza, mwakani Nairobi msikose kufika. Mwezi wa 4 tuna International Conference. Mimi huku ni nyumbani. Tanzania ninyi ni ndugu zangu. Nchi hii nimeizunguka sana mara nyingi, na yule mzee wetu aliyenipenda tukapendana sana, baba wa Injili Moses Kulola. Kwa hiyo nikiwa huku niko nyumbani. Kenya napitia pale nikienda mataifa mengine. Lakini leo upone moyo. Leo Bwana kutane na hitaji lako. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba uliyemtuma Kristo kuja kuondoa aibu ya mwanadamu, Yesu uko nasi na Roho Mtakatifu ndani yetu na pamoja nasi kwa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Shetani wewe na jeshi lako, na kupinga kazi zako zote ulipotupwa kutoka juu, hukuambiwa uingie ndani ya watu. Nguvu zote, pepo wachafu, makata, majini, kuzimu, wabaya wote na wapinga leo katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wafunguliwe. Sema amen. Kwa mwanzo nisomee Mwanzo. Mwanzo nimekaa sana katika mlango wa 3. Naomba nikusaidie Mwanzo 49. 49 kifungu 1 mpaka 4. Ninalo neno la kukusaidia, maana watu wahubiri wengi wanampa watu vitambaa, wengine sabuni, wengine mafuta, wengine vitu vya ajabu ajabu, lakini hawajasuluhisha tatizo la mtu. Aliye na tatizo na kulijua la mtu ni Yesu basi. Kwa hiyo Yakobo alikusanya wanawe wote, naona, alafu akaaja akawaambia, nataka niwaambie mambo yatakayowapata nyinyi nyote siku zijazo. Kaanza na Ruben, kaongea akasema, Ruben, wewe ndio nguvu zangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Ruben alifikiria baba anataka kutamka mema kwake kabla hajafariki. Na unaona baba akiwaita pamoja watoto wake wote, anaanza kuongea huyu na hivi na vile na vile. Basi na hayo aliyoyasema yatakuja kutimia. Usipopata mtu mwenye uwezo na mamlaka kushinda baba yako, utaumia. Utaumia sana. Kwa hiyo soma Mwanzo 49 kifungu 1 sikia mpaka 4.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo. Asante. Twende, twende kwa Mwanza.
Narudia, Yakobo kidogo hii mic nani Abiasi. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako.
Fika hapo, anasema uwe kama maji, usiwe na ukuu. Na huyo baba anasema hayo. Ruben ndani ya ndugu zake, baba anamwachia laana ya kutokufaulu. Waona wewe, ntaruka ruka sawa, hili nikusaidie, ya kutokufaulu, ijapo wewe ni nguvu zangu, mzaliwa wa kwanza katika ujana wangu, hautafaulu. Sikia hayo. Je, hujawahi kusikia watu wanasema huyu baba yake alimlaani kabla kufariki? Huyu nyumba yao hawawezi kuolewa, wamelaaniwa hawa. Ugonjwa huu ni wa kabila hii. Unaweza kuwa una sura nzuri, kijana akikufikia akupoze, mkifika kipindi na katika, awe mvulana awe msichana, kifika kipindi tu pap, watu hao wako hapa. Huyu anasema ukipita hivi, anasema unamwona yule, najua yule kule kwao, usioe kwenye nyumba ile, ni watu wa laana. Pu! Huyu hawezi kuajiriwa kazi, aliambiwa tangu leo tatanga tanga, unakwenda pale, watu ukipita wanasema huyu, muone vile anavyoyumba yumba. Wanaume kwa wanawake, picha mbaya. Adui akiandika maishani mwako, unatamani ufe. Si wewe ni mmoja wao? Wewe huwezi kukana haya. Na aliye kulaani alifariki.
Sasa wanasema huna dawa. Nakumbuka wewe ulilaaniwa. Hata na sisi watumishi wasio na ufahamu wa Injili watacheza tu wakwambia, huyu yake hakuna dawa. Leo nakuletea jibu. Uwe na amani. Pigia Yesu makofi kidogo. Sasa nitaenda haraka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 33 mstari wa kwanza, mimi niliwaambia uwanja huu kufikia Jumapili hapa ni kazi ya Mungu tu, adui hana nafasi. Soma tena mstari kwanza wa Mwanza.
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliwabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi. Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria moto moto kwao.
Sheria moto moto. Moses ametoka kwenye mlima na ana kabila hizi zote pamoja na Ruben. Injili sio na nguvu za Mungu, sio injili, achana nayo. Mungu asipokupa la kubomoa misingi ya wanadamu, iache tu. Soma sikia.
Mstari ule wa 3, hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza Torati, ni urithi kwa mkutano wa Yakobo, akawa mfalme katika Yeshuruni, walipokutanika wakuu wa watu, makabila yote ya Israeli pamoja. Reubeni na aishi asife.
Ruben aishi na asife. Yule aliyelaaniwa na baba yake akafa. Kila mmoja. Hey, watu wenye viwanja vya Zakhem, leo Bwana kukumbuke. Leo naomba uwe mzima. Umesumbuka vya kutosha, umelia machozi ya kutosha, umekataliwa ya tosha. Sikia wewe, sikia leo, Bwana kukumbuke leo. Huu mkutano si hivi hivi. Mkutano huu umeandaliwa hata kama ni mtu mmoja tu ambaye ameonewa na dunia na wanadamu na madharau na dhihaka na vicheko. Bwana akupanguze machozi leo. E Mungu ni wa huruma. Moses anakuja, anapona Rubeni na tangatanga, anasumbuka, anakumbuka laana zake. Ndugu zake wakimwona Ruben wanapigana makofi na kusema, huyu aliyelaaniwa na baba yake akafariki, hayupo. Shida zake nani atazibeba? Hii ndio sababu kila mtu atakayemtumikia Bwana lazima ajae Roho Mtakatifu. Lazima awe na mwito wa Mungu Baba. Bila hiyo mtanyweshwa mafuta, mtapewa vitambaa, mtapigwa mateke.
Kama nimesema juzi hapa, leo kuna doctrine nyingine. Mama wanataka kuhubiri Injili na tuna maaskofu na maaposo wajanja. Sikiliza hii, kama uko hapo na hiyo kitu, injili hiyo ife wewe. Sikia wewe, sikia. Yesu hapana kitambaa, Yesu hapana mafuta, Yesu ni uzima. Hakuna kitu utaongeza juu ya Yesu kifanye kazi. Yesu hahitaji mafuta. Yesu ni mafuta tosha. Yesu ni uzima. Yesu haambiwi. Yesu hakosolewi. Yesu anaaminiwa tu, maana yeye ndiye kiboko ya shetani. Haiye. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Wewe sikia, wewe sikia, wewe sikia kwenye maduka kule, sikia, sikia, sikia wewe, sikia, Yesu yu hai. Sikia, Yesu ni mzima. Hey, Paul, Ruben, Aish, Alima, uwe mzima. Juma, Salim, pona leo. Yesu ni uzima. Hey. Pigia Yesu makofi. Watumishi wa Bwana na oh my goodness. Hakita hata ikiwezekana kesho mnipe mkutano kuanzia saa 10. Adui na ipigwe mizinga hatari sana. Akasema Ruben asife. Kijana, Mungu amekutumia kupanga mkutano huyu hapa, ili wawili watatu hapa walio nyong'onyea tu akitembea anashindwa apite wapi, maana kwao hawaolewagi, hawaoi, kwao ni ulevi, kwao ni sigara. Baba yake alikuwa mlevi, akawa hivyo hivyo hivyo. Watu hawa wote wako hapa, wengine ni wezi. Wewe sikia, wewe sikia, wewe sikia, sikia. Wewe utapenda kuiba mpaka lini? Wewe sikia, wewe. Umaskini ni hatari sana. Baba mwizi, watoto siwezi. Nimekuta mwingine nikamuuliza, wewe unavuta sigara, je, unaweza kumpatia mtoto wako akavuta kidogo? Akasema hapana. Sasa nikamuuliza, kama huwezi kumpa avute kidogo, unasemaje hapana? Kama ni kitu kizuri, mbona unamnyima mtoto wako? Wewe, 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 sikia, sikia wewe, leo unapona. Kama ni kitu kizuri, basi shirikisha mkeo na watoto, maana mnapanga maendeleo. Hata baba wewe upo, hiyo sigara unavutavuta unanunuliwa na mtu mwingine, na una mke na watoto. Kama unaombaomba sigara, basi wae nyumbani wanakula nini? Wewe, wewe, sikia wewe, sikia. Hey, hey, po. Bwana Yesu nakushukuru. Sasa akasema, Ruben, uishi usife. That is the higher authority, nguvu za juu. Aliye na mamlaka ya kuondoa laana ni mkuu kuliko wewe, ni mkuu kuliko baba yako, ni mkuu kuliko mjomba, ni mkuu kuliko shangazi, ni mkuu kuliko binti yule. Maana mamlaka imetoka juu. Mamlaka ikitoka juu, kila kinachojiinua kinapigwa, kinakuwa tambarare, maana ni nguvu zimetoka juu. Hey! Inayotoka juu. Hapo wewe kijana kwa Mwanza, ile natoka juu bwana. Hey. We natoka juu. Hata Yohana alikuwa hana suti, Hana suti lakini amejaa. Hana suti, anabatiza watu mpaka na maaskari. Hana suti. Hana suti kabisa. Nilikuwa nachekesha watumishi nikasema wakati begi langu na nguo zangu hazikunifuata, kumbe watu wa ndege waliacha Nairobi. Mwanzo nikasema ile nguo nimevaa leo kama hazijakuja nitavaa kama Masai. Ndugu zangu, unajua pengine hatuwezi kuwa na suruali ya ndani, lakini nikifunga nitakuhubiria utapiga magoti, kwa sababu sio suruali na ubiri, ni Yesu na Roho Mtakatifu. Piga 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 kidogo. Wakati Musa amemaliza kumbariki Ruben akafa. Hebu nikusaidie mwenzangu. Sasa baraka za mwisho kumalizia na kuwapa mali alikuwa Joshua. Joshua ndiyo yeye alimalizia kila kitu. Joshua walitoka na Musa Misri. Unajua nasikia wahubiri wa mchezo mchezo, naambia Joshua alifanya makosa. That is their theology. Joshua alifanya makosa, hakuacha mrithi. Naona sisi ni vizazi. Joshua alifanya makosa sana. Mnataka kumstumu Joshua. Joshua alifanya kosa gani? Joshua aliambiwa na Mungu, yule kijana alitwaa ofisi ile wakati wa msiba. Mungu mpeke yake anaambia Joshua, sasa mtumishi wangu Musa amefariki. Sasa hapa wewe kijana unamtegemea huyu. Joshua alisikitika sana. Ni wakati wa msiba, anamuombolezea mzazi aliyemlea, na hapa Mungu anamwambia leo, sasa inuka, mtumishi wangu Musa. Vijana kama hao utawapata wapi leo? Wale tulio nao ni kupigana na kupinzana na watumishi wa Mungu in the name of false anointing. Kuachia mtu asiye na maono ya mbele kazi ni kazi ngumu sana. Joshua Mungu anamtokea wakati Musa amefariki, ako kwenye maombolezo, na Mungu anakuja. Unaona, Mungu akikuita na anajua kukufariji ti kamwambia sasa Musa ameshafariki, wewe utaingiza wana wa Israeli kwenye ahadi zao. Kwa hivyo Joshua aliondoka, hakuwa na kitu. Joshua hangalihitaji kiongozi mwingine wa kumpa kijiti. Joshua alimaliza kazi aliyoitiwa kugawa nchi ya ahadi. Sasa wote wakapata sehemu zao, aliwaridhisha nchi. Sasa kama mfano wa Yesu Kristo, Yeshua wetu anatupeleka kwa Baba. Joshua hakuwa na nafasi ya kuandaa mtu mwingine kumrithi. Joshua amemaliza kazi, kuwaridhisha kazi, mpaka na Kalebu anamwambia sasa na mimi kumbuka, niko miaka 80 na sasa niko na nguvu kama nilivyokuwa miaka 40, na anadai milima. Sisi tunadai vitu tambarare tu. Sasa kwenye milima na mawe machungu, joka wa kule juu na mijusi wale wengi wanakaa. Unaendaje kule mzee? Kwani ni nguvu zako? Hapana. Na akasema vile nilivyo, nina uwezo wa kupigana vita, kuja na kushinda.
Maana Mungu yule wa ahadi yuko pamoja nami. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasumbua wengine ati Joshua, mnatafuta makosa kwa Joshua, hiyo sio injili, hiyo ni elimu yako ya ujanja na uongo wewe. Kwa sababu Joshua alimaliza kazi, akawalizisha nchi. Kama sasa tuna Yesu, Yesu wa wetu, tunatembea akiwa mchungaji, anasema nimeenda kuandaa makao. Hiyo niache, taka nimalize hapa tuombe. Sasa aliyekuwa wa mwisho, hebu tusome tusikie tena Joshua mlango wa 22. Nataka nikuonyeshe wewe unayesumbuka na matatizo ya watu wengine, wamekulaani, unatembea laana, unaongea laana, unalala laana, unasumbuka tu, biashara haziendelei, maana unaona ulilaaniwa, na ni kweli. Lakini nakupa jibu, nakupa funguo katika jina la Yesu. Joshua mlango wa 22 wa mwanza, anza kifungu moja tena. Sikia, anawaita wote wana wa Israeli, kina Rubeni wamo ndani. Usikie, yule aliyekuwa amelaaniwa sasa amebarikiwa katika jina. Pigia Yesu makofi ya sifa. Soma kwanza kifungu moja.
Wakati huo Yoshua akawaita Warubeni na Wagadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase, naye akawaambia, ninyi mmeandama hayo yote mlioamriwa na Musa mtumishi wa Bwana, nanyi mmeisikia sauti yangu katika yote niliyowaamuru mimi. Hamkuwaacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi katika hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri ya Bwana Mungu wenu. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe kama alivyowaambia. Basi sasa rudini ninyi mwende mahemani mwenu hata nchi ya miliki yenu ambayo huyo Musa mtumishi wa Bwana aliwapa ng'ambo ya pili ya Yordani.
Aha.
Lakini mjibidishe sana kuzifanya amri ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Basi Yoshua akawabarikia, akawapa ruhusa waende zao, nao wakaenda mahemani kwao.
Endelea, wana nini? Mstari wa 7 na 8.
Basi Musa alikuwa amewapa hiyo nusu moja ya kabila ya Manase urithi katika Bashani, lakini hiyo nusu ya pili Yoshua aliwapa urithi kati ya ndugu zao ng'ambo ya Yordani upande wa kuelekea magharibi.
Oh God.
Zaidi ya hayo, Yoshua hapo alipowapeleka waende zao mahemani kwao, akawabarikia. Kisha akanena nao na kuambia, rudini na mali mengi mahemani kwenu
Sema mali mengi. Sema kwa sauti, mali mengi. Hebu sikia idadi ya mali walirudi nayo.
rudini na mali mengi mahemani kwenu, na ng'ombe wengi sana, na fedha na dhahabu na shaba na chuma na mavao mengi sana, muzigawanye na ndugu zenu.
Ng'ombe wengi. Biblia ya Kiingereza inasema much cattle. Much cattle, wasomi ni ng'ombe wangapi? Kama Mungu anasema much cattle, na baba yake alikuwa anasema hautafaulu, mamlaka kutoka juu imemfungua. Kama una much cattle, hao ni wale wasio na hesabu. Ulize wa Masai, hawezi kuwa na much cattle, zao zimekuwa numbered. Kitu much kwa wasomi huwezi kuhesabu. Sasa kama Ruben, Amerudi na much cattle. Wafanyikazi wao ng'ombe ni wangapi? Na fedha nyingi, na dhahabu nyingi, na mavazi nyingi. Na kuongereza ukweli usikie wewe hapa, wewe upone leo. Usianze kutembea na laana za kwenu. Mungu anakubarikia utaki. Hii maana ndio maana sitaki kuguza mambo ya Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu. Na kanyaga hii ni kuonyesha uzuri wa Yesu. Sasa huyu akasema much cattle. Sasa much cattle na wafugaji ni wachunga mifugo ni wangapi? Ninyi Wasukuma mnajua ndio wenye kufuga ng'ombe. Much cattle hakuna hata mmoja ana much cattle. Na Ruben alikuwa amelaaniwa. Ndugu zake ukienda nyumbani nenda study huo mlango wa Yoshua, utaona hata ndugu zao waliposikia Joshua nani Ruben amebarikiwa sana, wakatuma spies, wakasema nendeni mchunguze, tuende tupigane nao. Maana waliona ni watu tupu, watu hawafai, walitupwa, wakadharauliwa, lakini waliposikia wamefanikiwa kuliko ndugu zao, wakatuma wapelelezi, wakaja wakaleta ripoti, wakasema wale jamaa ni matajiri kuliko sisi. Alafu wakamjengea Mungu madhabahu inaitwa Edi. Ukisoma Joshua, wale mnaosumbuka na laana, mimi ni laaniwa sasa ni nini? Alafu na Yesu amekuja, bado unasumbuka. Naomba Bwana akusaidie wewe. Sikia hapa, hata mwenye ambao mko kwenye magari kule, leo Bwana atende kazi. Hata kwenye nyumba kule, ninyi mnaopita barabarani, injili hii kuna mtu maalum Yesu amemtuma tu kwenye huu mkutano akuondolea aibu. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote katika jina la Yesu. Bwana akuondolea aibu, mlio mbali na karibu. Watumishi wa Bwana mje hapa, taomba moto moto, injili ya moto moto kutoka juu. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Nataka wote mwache viti muje hapa. Taombea kila mmoja hapa. Wote mje, wote mje, wote mje. Umepigika sana, umesumbuka sana. Usimwangalie rafiki yako. Rafiki yako mwache tu. Wewe huyo mwache tu. Achana naye. Achana naye, mwache tu. Wewe njoo. Huyo unaona anaketi hana shida, wewe njoo tu. Njoo, njoo, njoo. Bwana amekutuma hapa mkutano huu, Bwana afanye kazi. Hizo ni injili tofauti sana, hatuhubiragi. Wengi hatuna habari, mafunuo yake hatuna. Sisi tunao kuja, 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 kuja. Hapana. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie sana. Endelea kuja, endelea kuja. Wale watenda kazi kule, watu hao wote waje huku, waje, wote waje. Waje kutoka kule kwa barabara huko, njoo hivi. Hii itawaombea kabisa. Hatuwezi kuja hapa tukae tu. Nashukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Sana. Sana, sana. Mimi najua umaskini. Wewe nacheza tu. Cheza basi. Tulizaliwa kwetu 12. Hiyo ni timu kubwa ya mpira. Mmoja referee, mwingine linesman. Mama yetu alitulea kwa shida. Baba yangu alipotea kwenye Second World War. Hatukujua breakfast. Kama kuna chakula kilipikwa, pengine ni mihogo alipewa na jirani jana. Nini Mungu afungue fikra zenu sana sana. Wamama, Mungu awasaidie. Mama alipofariki nililia sana. Uliza Madheka tukiwa naye, yeye na rafiki yangu na ndugu yangu, tumetoka mbali. Kumbuka mwaka wa 62 tukienda shule primary, nilipigwa kiboko na mwalimu kwa sababu unajua kipindi chetu tulikuwa naandika kwenye mchanga hivi na nguo refu na hakuna suruali, nguo refu iko hapa. Mwalimu anakuja, nimeweka cross legs, anapiga, nakimbia na hauna suruali. Najua umaskini wewe, nacheza sana. Wanafika mahali nasema, Mungu, nilichelewaje hizi miaka kwenye Injili? Si hivi hivi tu. Nilipokuwa umri wa miaka 50 nikaambia Bwana niongeze 10. Kaongeza zikafika 60. Nilipofika 60 nikamwambia ongeza 10, zikafika 70. Nilipofika 70 niongeze. Mungu ni mwaminifu sana. Na kuja huku si hivi tu. Nilipenda juhudi nyingi. Mzee wangu Kulola na alinipenda nami nikampenda sana. Najua shida. Kulala kwetu, mama mababa akipatikana wanaenda kwenye migomba ya ndizi wanakata matawi waje kupasha juu ya moto saa 3, maana zingali zifukuze buibui ndio tulale. Wanatupanga kama watoto wa panya. Wamama wa zamani walikuwa na adabu kidogo kuliko sisi. Walitembea na kanga 2 3. Nyinyi siku hizi mliacha. Walikuwa na kamsi moja kubwa hivi, ikilaliwa kidogo alafu anakata inakuwa ndio blanketi, tunafunikwa. Mahali tunalala hapo, tunakojoa pale. Paka funza wa vichwa wenye mkia wanatokea wanatuuma usiku. Lakini wengi mna vitu, lakini kumwabudu Mungu wa kweli mlishindwa. Na kama huna suruali ukikaa chini, huku chini kuna sisimizi. Hiyo kalamu yako wanaume itapigwa mshale, utasikia uchungu. Unajua umaskini mbaya sana, na hasa sana ukisikia umelaaniwa. Baba, nashukuru kuniwezesha kufika hapa. E Mungu, kumbe unatupenda. Bwana tusaidie. Ya msalaba tutaongea baadaye. Inamisha kichwa chako chini. Inamisha kabisa. Inamisha kabisa. Umepitia matatizo mengi. Unafikiri ni kama ulilaaniwa. Lakini Yesu Kristo yeye anasema, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yeye anasema, jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Huyu ni Bwana wa mabwana. Huyu ndiye alimnyang'anya shetani funguo. Huyu ndiye anaturidhisha katika ufalme ulio hai, ufalme ambao shetani hana sehemu.
Aibu inaondoka. Baba, nakushukuru sana. Wote majirani wote wa hapa na kila mahali, hata kwenye duka kule, pale njiani, pale kwenye daradara hizi, kila mahali napoomba kubali, na Bwana anayejua na kuona mioyo akukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijakuombea wewe, hitaji hilo Bwana liondoe. Nataka unayesema leo hii, Yesu sina, sijapokea baraka za Mungu, na muhitaji Kristo Yesu awe Bwana, yeye ndiye wa kuondoa laana. Na hujampokea Yesu kabisa, lakini leo unasema nataka huyu Yesu. Inua mkono wako juu mahali ulipo. Inua kabisa. Asante, inua kabisa, usione haya, ni wewe una mahitaji. Asante, unampa Yesu maisha. Kabla sijaombea wagonjwa na baraka hizi, mkubali. Aliyeinua mkono juu, chukua hatua nyingine, njoo hapa mbele. Karibu baba, karibu. Wote, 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 wote. Walioinua mkono juu, njoo hapa mbele. Shika mkono wangu. Karibu baba. Bwana akupe, Bwana akupe kijana. Wote tu wanaosema na muhitaji Yesu maishani mwangu, kabla kuomba kwa ufunguzi wako, Bwana kufungue wewe mzima. Adui ni mchafu, ni mbaya. Pokea Yesu, mchungaji wa kweli. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Kabla sijaombea wagonjwa na mahitaji mengine, hawa kwanza. Fanya njia yako nzuri, Yesu atende kazi maishani. Utoke hapa tofauti. Madharau ya watu wamekuita majina tofauti, njoo Bwana akufungue katika jina la Yesu. Umesumbuliwa sana, umedharauliwa sana na watu. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Hawa wako hapa, mniangalie, mimi ni mzee, nakuletea chakula cha uzima. Usione haya, siwezi kucheza na akili zako. Hapa siuzi vitambaa wala mafuta wala vitu wala maji. Hapa nimekuletea Yesu anayejua uzima wako. Na tena kama kuna wagonjwa waje nyuma ya hawa wagonjwa. Una jambo limekusumbua muda mrefu, njoo hapa. Njoo hapa katikati ya hawa. Kuja hapo nyuma. Njoo tu, njoo tu kabisa. Endelea kuja. Endelea kuja. Njoo. Bwana akufungue. Bwana akufungue. Ugonjwa sio baraka zako kutoka kwa Bwana, hapana. Ugonjwa unatokana na dhambi na adui ili akupige, lakini kwa Yesu kuna uzima. Endelea kuja. Hata yule aliye nyumbani mgonjwa, kuja kwa niaba yake. Mimi najua kile Mungu anafanya, wewe hujui. Najua kile ninasema. Kwa miaka hizi siwezi kusema Mungu anaweza kuniaibisha, hapana, hakuna. Najua kile anafanya. Kama anaweza kunitoa kule chini akanifanya chombo cha mataifa, kwa nini basi wewe? Huku kwetu wewe ni ndugu yangu, wewe dada yangu, wewe mama yangu, wewe ni wifi, wewe hivyo hivyo. Bwana awasaidie katika jina la Yesu. Halafu inamisha kichwa chako chini katika jina la Yesu aliye hai. Mtu asisonge. Inamisha kichwa chako. Waliokula nyuma wote na waliofika hapa, Bwana mwenyewe anayejua moyo wako atende. Hey, Yesu ujuae mioyo na kilio cha kila mmoja. Sisi tunaweza kuangalia nje, lakini wewe unajua moyo na matatizo na mizigo ambao shetani anatwika watu wako.
Bwana, wasichoke kukudharau. Leo Kristo jitukuze. Adui anapenda kuaibisha. Yesu, huwezi kuaibisha mtu. Mtu anaaibika kwa makosa yake na adui. Yesu, wewe ni baraka. Yesu, wewe ni uzima. Naomba Bwana, unasema ambaye upewa, anayebisha mlango unafunguliwa. Hey, kwa jina la Yesu aliye hai, kiwanja chote inua mikono yako juu na unamishe kichwa. Yesu, nimelisema neno lako hapa. Kila mmoja tu inua mikono yako miwili juu. Hai. Sema, ewe Mungu Baba,
Ewe Mungu Baba, leo hii imekupendeza
leo hii imekupendeza niwepo leo kwenye viwanja hivi.
Niwepo leo kwenye viwanja hivi.
Adui amenitesa
Adui
amenitesa vya kutosha, magonjwa na misiba vimenitesa vya kutosha.
vya kutosha, magonjwa na misiba vimenitesa vya kutosha. Leo Yesu, wewe ulioko hapa pamoja nami hapa, naomba
Leo Yesu, wewe ulioko hapa pamoja nami,
Naomba Yesu wa Kristo unisamehe
Yesu Kristo unisamehe dhambi zangu.
Dhambi zangu
Maisha yangu yote yamemalizikia kwenye anasa na matendo yasiyofaa.
yamemalizikia matendo yasiyofaa.
Leo hii nafungua moyo wangu, uingie ndani, uwe Bwana
Leo hii nafungua moyo wako, ingia ndani.
Wewe Bwana uwe mwokozi wa maisha yangu, na wewe shetani.
na Mwokozi wa maisha yangu. Na wewe shetani, pepo mchafu, nipa wewe, mpa, leta kichwa, leta kichwa chako hapa, leta kichwa, njoo hapa, weka mkono.
Toka
Wewe mwenyewe mwingine, tulia, tulia, tulia tu, inua mikono juu katika jina la Yesu aliye hai.
kwa uweza na nguvu ya Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Yesu kemea,
Ufunguliwe, funguka nguvu zote za shetani, uzito wote, magonjwa, maradhi, laana zote za wanadamu.
toka jina la Yesu Kristo, usiendelee kumtesa mwisho leo
Yesu ulifanyika laana kwa ajili ya mwanadamu. Leo hapa fungulika, funguka, funguka, pona wewe, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Inua mikono yako miwili, weka kifuani mwako, kifua chako. Ninyi wote ambao mmefika hapa,
kwa jina la Yesu.
wote ambao mmefika, jiwekee mikono kwa kifua chako katika jina la Yesu.
Kifungo kilicho udhaifu, mateso, shetani toka, toka udhaifu, toka magonjwa, toka pepo, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka jina la Yesu, funguka jina la Yesu Kristo,
Weka tu, weka kwa kifua chako, weka huo mkono kwa kifua chako uliye mgonjwa, na kemea magonjwa na maradhi yatoke. Hama shetani, hama pepo mchafu katika jina la Yesu. Afunguliwe huyu, afunguliwe katika jina la Yesu. Wote wapewe pale. Kina Fredi mko kule ndani, sitaki mtu atoke hapa mgonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Mshukue huyu,
Kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho chafu
muinue huyu.
toka,
toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai.
toka, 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 toka pepo, toka pepo, kila aina ya pepo, hama.
Tunaachilia moto, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pepo toka, una mamlaka, tunakuapisha, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani, toka roho ya mateso, toka magonjwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Shetani sikia, shetani sikia, uliyeweka makao kwenye mwili huu
Ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka mama, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho za mateso ninakuapisha, toka ndani, achilia mwili wake kwa jina la Yesu aliye hai.
na kuapisha kwa uwezo wa Yesu, hama, toka, toka kwenye koo, toka kwenye kifua, toka kwenye tumbo, toka kwenye macho, toka chini, chini, chini.
Hama ndani yake, achilia kichwa, kifua, mgongo, tumbo, miguu kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila leta huyo, leta huyo,
Jini Makata, Subiani, Maimuna, itika, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu, leta huyo, hama, Hama udhaifu, hama udhaifu, hama, hama mateso, hama ndani, hama, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kombozi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia, achia masikio yake na kuapisha, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Hama ndani yake, hama kwa jina la Yesu aliye hai. Toka tangu sasa, ninakuapisha, toka ndani yake, toka magonjwa, toka mateso, toka ndani kwa mamlaka ya Yesu aliye hai.
Hama ndani, hama mateso, hama mateso, hama kwa jina la Yesu, kwa Yesu Kristo aliye hai, na haribu kazi zako zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka, chomoka, chomoka ndani, toka, toka ndani, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Hama ndani, hama, hama, shetani tisa, toka ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Achilia, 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 haraka, toka, achilia kifua, toka, achilia mwili wake, toka, mateso yakome kwa jina la Yesu. Toka ndani, hauna mamlaka tena juu yake.
Sikia, hama, hama kila roho ya shetani, kila roho ya shetani, hama, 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 hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, una mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya mateso na kuapisha, toka ndani yake, toka, una mamlaka, toka, upewe kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Achia, achia mwili, achia mwili, achia na kuapisha.
O Ramasakamoria.